Kwa Mheshimiwa Waziri hapa kutoka serikalini kunanipa mie fursa pia kuzungumza vitu ambavyo naamini akitoka hapa ikiwa vitamhusu waziri wa atakipeleka, ikiwa kitahusu serikali kuu atakipeleka. Nasema hivyo kwa sababu uwekezaji ni jambo la kitaifa, lakini uwekezaji akifanya mzalendo ni la kitaifa zaidi, na ndio maana basi kuna umuhimu, nataka nianzie hapo kwamba mpaka sasa sina takwimu halisi, lakini kwa macho ukitizama nafasi ambazo wazalendo wamewekeza ni ndogo sana, tena nyingine ni nduchu, kwa maana ya nduchu, manake sijui kama kuna 5 star hotel ukitoa ya Bakhresa pengine na mbili tatu ambao wanamiliki wazalendo. Vitu vingi va maana au uwekezaji mkubwa wanamiliki wageni, na tunasema sisi tuna sera ya uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni umiliki wa vitu viliko baharini, lakini pia vitu viliko nchi kavu pamoja na ardhi, pamoja na kwamba ni vitu ambavyo vina utalii unachangia asilimia kubwa sana katika uchumi wa Zanzibar. Lakini mpaka hivi sasa Wazanzibari au watalii wa wenyeji hawapewi fursa kama wanazopewa wawekezaji wa kigeni. Kwa mfano, mwekezaji wa kigeni akiwekeza hapa anapata fursa ya kuondosha pesa zake, repatriation. Lakini akiwekeza mwenyeji haondoshi zile pesa kwa sababu yeye yuko hapa hapa. Kwa hivyo ina maana pesa zile atazungusha sehemu nyingine, lakini akiwekeza mgeni atazichukua akazipeleke sehemu zake nyingine, pengine akawekeze Seychelles, pengine akawekeze kwingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwekezaji akiwa mgeni anapewa fursa ya kupata tax exemption, anasamehewa kodi. Anasamehewa kodi pengine kwa miaka 5 halipi kodi, na matokeo yake anatengeza mradi wake unakuwa, lakini mwenyeji hawezi kufikisha. Lakini pia serikali imeweka kiwango kikubwa cha uwekezaji ambacho ili ufikiriwe kama ni mwekezaji mkubwa, kuna kiwango ambapo wenyeji hawezi kukimiliki. Na ukienda kwenye mabenki, fursa ya kukopa kwa mwenyeji ni ndogo sana, kwa sababu hatuna vitu rasilimali za kuweka benki. Kwa mfano, una idea ya kufanya hoteli ya bilioni 2, unaambiwa uweke rasilimali ya bilioni 3, huwezi kuimiliki kwa sababu hutakuwa na fedha hizo. Kwa hivyo sisi siku zote tunabaki kwamba uchumi ni wetu, utalii ni wetu, lakini hatuumiliki, isipokuwa sisi tunapata kazi ndogo ndogo. Ufanye kiji cafeteria kama hichi, uwe na tour, uwe na vitu vingine vidogo vidogo, na sio kwamba tunawezesha wananchi wetu waweze kuwekeza kwa ukubwa.
Kutana kwenye mgahawa au maneno ya watoto wa mjini, kijiwe kipya cha Cafe Maru. Kwa kweli nilipopokea mwaliko huu siku sita. Kwa nini siku sita? Kwanza mimi binafsi nakuwa inspired na watu kama Sheikh Ali kwa vitu ambavyo wanavifanya. Wananipa moyo, wananitia moyo kwamba sisi wazawa tunaweza kufanya kitu kizuri. Lakini la pili ni wajibu, ni swala la wajibu. Kama kiongozi ni wajibu wangu kuja kuunga mkono. Hii ni biashara. Kwa siku zote nawaambia mawaziri wenzangu kwamba mimi ni waziri wa biashara, utalii ni biashara. Kwa hata kama kuna waziri wa utalii, lakini madhali ni biashara, basi na mimi nahusika nayo, na mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo ni wajibu kuja, lakini pia na mimi mwenyewe nakuja kujifunza vipi kama wazawa tunaweza tukatumia fursa zilizokuwepo kwenye maeneo yetu yanayotuzunguka kuweza kujiendeleza kimaisha, lakini kutoa fursa pia kwa wengine. Kwa maana hapa Sheikh Ali kwa vyovyote vile atakuwa ameajiri, kwa hiyo imetokea fursa kwa watu wengine. Lakini la pili, nimefarijika kuona kwamba moja kati ya watu waliotudhamini kwenye shughuli hii ni chuo cha stadi za afya au shule ya elimu za afya, Zanzibar School of Health. Hawa mimi ni mara ya pili nafikiri nahudhuria shughuli zao. Lakini kwa nini nimefarijika na wao kudhamini?
Bila shaka hii inatoa signal au inatoa alama kwamba vyakula vitakavyokuwa vinapatikana hapa vitazingatia sana afya zetu. Siku hizi wanasema lifestyle living inasababisha watu kuwa na maradhi mengi sana. Mavyakula tunayokula kila mara yanasababisha maradhi. Kwa hiyo nimefarijika kuona Zanzibar School of Health wamehusika, nikiamini kwamba vyakula tutakavyokula hapa vitakuwa pia vinazingatia mahitaji ya kiafya. Lakini jingine ambalo nataka kulizungumza ni uwezeshaji. Sheikh Ali, umeanza na sijakusikia katika hotuba yako ukisema kwamba umepata mikopo inayotolewa na serikali. Lakini wawekezaji wa namna yenu, ukiniuliza mimi, ndio hasa wanaohitaji kuwezeshwa. Maanake huu si uwezeshaji tu, huu ni uwekezaji. Tutoke kwenye zama za kuwawezesha watu, tuende kwenye zama za kuwafanya watu wawekeze. Wakiwekeza ndio watakuwa. Tusiwape watu wapate pesa ya sabuni, tupate watu wawezeshe wengine waweze kuishi. Na uwekezaji wa namna hii ndio utaweza kutupatia hivyo. Niseme kwamba iko siku natamani, na hasa kwa wawekezaji wenyeji wazawa kama hawa. Leo tunaona Cafe Maru, tunatamani iko siku tukute katika kila kona ya Zanzibar. Tukienda Nungwi tukute Cafe Maru, tukienda Jambiani tukute Cafe Maru, tukienda Makunduchi tukute Cafe Maru, tukienda Kendwa tukute Cafe Maru, tukienda mjini Stone Town tukute Cafe Maru. Inawezekana.